Mimi ni kipofu sioni, kwa hiyo sijafanya makusudi.
Vipofu wenzako sio wako Kariakoo na maskota sasa hivi wanaombaomba. Wako na mabakuli kule. Wamekaa kwenye jua wanaombaomba. Wewe unakuja mtaani huko unatuambia eti mimi ni kipofu. Wewe ni kipofu au ni spy wewe? Wewe si spy wewe. Umekuja kunigusa makalio makusudi kabisa.
Karibu. Odi.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Mamako yupo?
Mama hayupo, kwani wewe ni nani?
Eti kwani wewe ni nani? Ina maana mamako hajakwambia kama anadaiwa? Usichokijua mamako ana madeni kibao. Asa yeye, black yeye, kausha damu yeye, benki yeye. Taasisi zote zinamdai. Mpaka na watu binafsi kama sisi tunamdai mama yako. Na tena sina muda hata wa kumpigia hiyo simu. Maana kila nikipiga simu yangu apokei. Meseji ajibu. Maana yake nini? Kwa hiyo nyinyi mnakaa kwenye nyumba nzuri kama hii, mmejenga nyumba nzuri kama hii kwa sababu ya mikopo. Mnajua kukopa tu, kulipa hamuwezi. Si ndio? Mwambie mama yako Adela alikuja. Nachohitaji mimi ni pesa yangu, hakuna nachokihitaji kingine. Mimi sitaki kugombana na mtu. Najijua jamani, mimi ni mkorofi, ninajijua ninachotaka ni hela yangu. Tutakuja tupigane na mtu mimi sasa hivi. Sio, unanielewa? Ninaondoka na nitarudi baadaye kwa ajili ya hiyo pesa yangu.
Yaani wewe unalia tu, unalia tu, unalia tu, haueleweki. So nije nyumbani, inabidi uniambie unacholia wewe ni nini? Maana naweza nikaja hapa afu kuniambia upumbavu tu, vitu vya ajabu ajabu. Usinichanganye. So nije hapo uanze kuniambia upumbavu ushubwada, tutakosana kwa kweli. Unanijua mimi sina muda, alafu sina muda wa kupoteza ujinga ujinga wako. Na mimi nishachoka kusikia sikia makelele. Na wananijua mimi sitakagi usumbufu. Sasa nije alafu niambie ushubwada.
Samahani.
Hebu ngoja kwanza. Hivi wewe dogo una akili kweli wewe? Hivi njia yote hiyo hujaiona unakuja kunigusa mimi makalio?
Hapana, sijafanya makusudi, ni kibahati mbaya.
Samani kibahati mbaya. Samani bahati mbaya na njia yote hiyo. Yaani unafanya makusudi afu unaniomba msamaha kwa sababu unajua nitakusamehe.
Mimi ni kipofu sioni, kwa hiyo sijafanya makusudi.
Kipofu? Vipofu wenzako sio wako Kariakoo na maskota sasa hivi wanaombaomba. Wako na mabakuli kule. Wamekaa kwenye jua wanaombaomba. Wewe unakuja mtaani huko unatuambia eti mimi ni kipofu. Wewe ni kipofu au ni spy wewe? Wewe si spy wewe. Umekuja kunigusa makalio makusudi kabisa.
Hapana, sio hivyo. Sijafanya makusudi, nisamehe.
Usiniambie sio hivyo mimi. Yaani hapa lazima nikubonde ili ujue kabisa kwamba mimi hilo kwangu ni kosa.
Hapana, mimi sioni, mimi ni kipofu, nionee basi hata huruma.
Usiniambie masuala ya kipofu mimi. Na ngoja nikupige sasa ili ujue kabisa sitataka ujinga na wewe. Wewe una akili wewe. Wewe lazima ufe. Lazima ufe. Sitaki ujinga. Wewe. Wewe lazima nikuue. Lazima ufe. Wewe ukaja kanigusa makalio kifala. Lazima ufe. Ah ah. Fala, unakuja kuchanganya vitu hapa sisi. Pumbavu wewe. Na siku nyingine sasa ufanye upumbavu kama uliofanya hapa. Uone kama sikunyooshi. Na sitaki kuona kwenye mtaa. Yaani nikikuona kwenye mtaa lazima ufe. Fala. Wewe kuniletea mimi upumbavu na nigusa mimi makalio. Mpumbavu mbwa mkubwa wewe.
Mitihani ya dunia ni mingi na twandama, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine lawama. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua lawama, tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani,
Maisha oh mama, ni mwendo wa pole. Maisha oh mama, ni mwendo wa pole. Kuna kupanda na kushuka mama, kuna kupanda na kushuka mama. Maisha oh, maisha mama, maisha oh, maisha mama, ni mwendo wa pole. Kuna kupanda na kushuka mama, kuna kupanda na kushuka mama. Ah, mama, mwendo wa pole, maisha maisha mama. Hey.
Hivyo mwanaume una akili kweli? Kosa oshe hivyo vyombo uje unipikie mimi na njaa, umekaa hapo na kazi ya kujiimbisha. Wewe umekuwa siku hizi msanii eti?
Mke wangu, vyombo vyenyewe umeniambia nioshe sasa hivi, ndo nimevitoa naanza kuosha. Eh? Tayari ushaanza kunilaumu. Eh? Nimekosea wapi?
Kumbuka hapo umekaa unatakiwa uende sokoni ukaemee vitu uje upike humu ndani. Lakini bado umejikalisha tu hapo unaimba. Hivyo vyombo vitaisha saa ngapi? Na nishakwambia mimi hapa nasikia njaa. Nakwambia hivi sitaki unikwaze.
Basi samahani mke wangu. Mimi huko kwenda kuemea nitaenda na kuchukulia mboga za majani unazopenda, kuku, nitakuja nitapika ule. Nipe muda mchache tu namaliza mke wangu. Nisamehe sana.
Yaani wewe mume wangu kama chizi kama taila hivi. Yaani kazi ya kuosha vyombo muda, kupika ugali muda. Ningekupa upike wali je? Si tungekula kesho kutwa hapa. Naomba ufanye haraka, usije kanikwaza nakwambia.
Sawa mke wangu. Nimekuelewa, samahani.
mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani,
Maisha ila kuna siku yataisha tu.
mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani daily, mitihani, mitihani haitushi mitihani.
Unajua nimeshakuuliza zaidi ya mara 5. Una shida gani? Kipi kimekupata? Kipi ambacho kinakufanya wewe ulie? Au nijibu chochote unaendelea tu. Sasa mimi nakuelewaje? Nakuuliza tena. Shida ni nini ambayo inakufanya wewe unalia?
Nimefiwa.
Na aliyekufa ni nani?
Babu yangu mzaa mama
Na wewe babu yako ana umri gani?
alikuwa ametimiza miaka 110.
Ah.
Kwa hiyo wewe ulitaka afe nani ili usilie?
Kwa hiyo Majata, nimekwambia nimefiwa na babu yangu mzaa mama, unaniambia maneno ya ajabu ajabu. Huo ni ubinadamu kweli? Huoni nilivyo katika huzuni hapa, unaniambia habari za sijui nini?
Yaani katika wenda wazimu na wewe ni mmoja kati ya wenda wazimu. Nikuulize swali. Hivi kuna hatua gani nyingine ambayo ingebidi huyo babu yako afate kama sio kifo? Maana mimi ninavyojua kawaida mtoto anazaliwa, anakuwa, akishakuwa anakuwa kijana, mtu mzima, uzee, baada ya uzee ni kifo. Sasa hivi kuna watu wanaomboleza, wamefiwa na watoto wao wadogo. Watoto wao wadogo sisi ndo tunahesabia kama taifa la leo. Eti wewe unakuja kuniambia babu yako amekufa miaka 110. Wewe una akili kweli wewe? Wewe uliambiwa kwamba akishazeeka atarudi utoto? Ha? Mpumbavu sana wewe. Yaani wewe unaniboa sana. Chukua. Shika. Umeiona hiyo fedha? Sasa inabidi utafute marafiki zako wachache, mpike pilau, kuku, mnunue bia, mnywe, muenjoy. Kwa sababu najua wewe unakunywa. Kingine, na baada ya kumpumzisha huyo babu yako kwenye sherehe yake ya mwisho, kwa sababu ameumaliza mwendo salama kabisa, na kuhitaji nyumbani kwa ajili ya kuongeza uzao mpya baada ya babu yako kufa. Na ujichanganye sasa, usije.
Mitihani ya dunia ni mingi na twanda, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine rawa. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua rawa. Tafara na tuelewane ndere tunagombana.
Tunamshukuru Mungu. Karibu sana.
Asante. Kila kitu kipo poa kabisa.
Tupo sawa, sisi ni wazima kama unavyotuona.
Wazima kweli?
Mi mzima, si unaniona mzima?
Na kuona umejaa tele.
Haya, niambie kwema, maana ninavyokuona sikuelewelewi leo.
Salama.
Hmm?
Salama lakini sio sana. Nashukuru nimekuona hapa. Lakini kuna kitu nataka nikuulize. Hivi mdogo wako Mariamu ni mzima kabisa? Yaani ni mzima wa afya, yupo?
Yaani Mariamu ni mzima wa afya kabisa, hana shida yoyote.
Kuna uhakika?
Yaani ni mzima kabisa,
Acha bwana, mzima kabisa? Aumi?
haumwi, ni mzima.
Acha bwana.
Babu Ali, mbona sikuelewi? Hebu niambie kuna nini?
Bwana, nimemwona bwana Kido sokoni. Anatoka sokoni kashika mboga za majani. Yaani kashika mboga za majani katoka sokoni na kikapu. Hivi ni kweli mboga za majani anaweza kaenda kununua Kido na mkewe mzima amekaa kabisa kanyosha miguu nyumbani, yani hana tatizo lolote? Hiyo iko sawa kweli dadangu?
Hapana, sio kweli. Kido huyu huyu shemeji yangu mimi akanunua mboga mboga gengeni?
Ndio huyo huyo.
Amna, utakuwa umemfananisha.
Ashika mboga za majani barabarani, bwana Kido anatoka sokoni. Hiyo imekaaje hiyo dadangu? Sasa kwa maana hiyo ina maana Kido akifika nyumbani anatakiwa aende kupika sasa. Sasa kaenda kununua mboga mboga, mkewe yuko nyumbani amenyoosha miguu. Sasa ina maana Kido akirudi nyumbani anatakiwa aende akapike sasa. Hiyo haijakaa vizuri dadangu. Hiyo mimi sijaipenda.
Kama hivyo ni kweli na hujamfananisha, mimi nitalifanyia kazi. Nashukuru sana kwa taarifa yako.
Lakini nimalize tu kwa kukwambia kwamba kwa jinsi nilivyomuona Kido ameshika zile mboga za majani, nikafikiria vitu vingi, kwa maana kwamba akifika nyumbani swala la kuosha vyombo ni jambo la kawaida, swala la kupiga deki ni jambo la kawaida vile vile. Nikimkuta na kuna nazi mimi sitoshangaa. Lakini tu nikwambie kwamba nimeamini kweli hapa duniani kuna wanaume wameoa, lakini kuna wanaume wengine wameolewa.
Naenda.
Mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani, mitihani, daily mitihani, mitihani, haitushi mitihani.
Ee Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba unisaidie. Sina mahali pa kukaa wala pa kulala. Tafadhali Mwenyezi Mungu, wewe ndio tegemezi langu la mwisho. Naomba unisaidie. Sina baba wala mama. Wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu. Tafadhali Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Napitia hali ngumu ambayo ni ya manyanyaso, ya mateso. Ee Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba unisaidie sana. Mimi siiwezi hii hali. Tafadhali Mwenyezi Mungu, nipo chini ya miguu yako. Wewe ndo tegemezi langu kwa sasa. Sina tegemezi lingine lolote. Tafadhali Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Poa, vipi hapo?
Wewe ni nani?
Babu wewe nani unioni au unaita salamu mdogo wetu? Tumekuiza vipi hapo? Zimezaliwa ngapi?
Mitihani ya dunia ni mingi na twanda, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine rawa. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua rawa. Tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani, daily mitihani, mitihani.